Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tarehe 26 mwezi wa 4 2019, TMA ilifanya mkutano na waandishi wa habari, press conference, juu ya mwenendo wa kimbunga Kenneth katika ardhi ya Msumbiji, na waliweza pia kuelezea athari zake kwa mifumo ya hali ya hewa hapa nchini. Na hapa hivi inawasilishwa na Dr. Agnes Kijazi ambaye ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, TMA.
Lengo kwa nini tumewaita ni kwa ajili ya kutoa mwelekeo wa kimbunga Kenneth ambacho tulishatoa taarifa zake yapata siku mbili zilizopita, tuseme siku tatu, leo ni siku ya tatu. Kwa sasa hivi kimbunga kile kiko katika ardhi ya Msumbiji na kasi yake ya upepo ikiendelea kupungua. Tunataka kuonyesha hapo katika graphic ambayo mnaiona pale, tunaonyesha tathmini ya kile kimbunga. Mbona unaenda? Tathmini ya kimbunga kile. Mara ya kwanza tulipotoa taarifa hii kilikuwa kiko kwenye level ambayo hakijafikia kimbunga na kilikuwa bado hakijapewa hata jina, ambapo ule mgandamizo wake wa hewa ulikuwa ni hectopascal 1006. Lakini baadaye level ya pili utaona kwamba kiliendelea kuongezeka nguvu na kikafikia kwenye level ya mkandamizo wa hewa ule mkandamizo mdogo ulikuwa 998 hectopascal kama tunavyoona katika picha hapo, na upepo ulifikia kilomita 70 kwa saa. Lakini ule mzingo, yani mzunguko ule ambao ungeweza kuwa na athari, ulikuwa umefikia kwenye kilomita 250 mpaka 300. Na kimbunga kile kilikuwa kinasogea kikielekea katika pwani ya nchi yetu, hasa Mtwara. Kilikuwa kiwe pale kwenye mpaka kati ya Mtwara pamoja na Msumbiji. Lakini siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni tarehe 24, kimbunga kiliongezeka nguvu, na kwa upande wa kimbunga kinapoongezeka nguvu ina maana kwamba ule mkandamizo wa hewa unapungua. Kwa hiyo utaona kwamba tarehe 23 mkandamizo ulikuwa 998, lakini tunapokuja tarehe 24 kimeongezeka nguvu ukawa 982, na kasi ya upepo iliongezeka kufikia kilomita 130 kwa saa, na kimbunga chenyewe kilikuwa kimesogea sana karibu na pwani, ilikuwa yapata latitude 115 mashariki na longitude 45.2, 45.2 mashariki. Zile latitude ilikuwa ni kusini, 115 kusini. Na siku ya tarehe 25 kimbunga kiliendelea kusogea, lakini unaona sasa mwelekeo wake kwamba kinaelekea zaidi kusini. Lile eneo ambalo lina rangi nyekundu ndio eneo ambalo linaonyesha kwamba ni eneo ambalo lilikuwa na nguvu zaidi katika kile kimbunga. Kwa hiyo tarehe 25 ilifikia mkandamizo mdogo wa hewa ulifikia 934 hectopascal kwa kipimo ambacho tunatumia, na upepo ulikuwa unatarajiwa kufikia mpaka 230 kilomita kwa saa katika eneo lile sasa la kimbunga. Lakini ule mzunguko ambao sasa ungeweza kuwa na athari uliongezeka hadi kufikia kilomita 600. Sasa hizo ukiona jinsi zilivyo, kilomita 600 kutoka eneo hilo ilikuwa inachukua mpaka eneo kubwa la pwani yetu ya kusini, Mtwara mpaka Lindi, lakini pia mpaka baadhi ya maeneo ya Mtwara. Leo tarehe 26 unaona hali ilivyo, kimbunga kile kimeingia sasa, kiko ndani ya ardhi ya Msumbiji na kimeenda kusini zaidi. Kwa hiyo kiko kwenye mahali ambapo kile kimbunga kipo, longitude ni 39.6 mashariki katika eneo lile ambapo kipo sasa hivi, Lakini kiko kusini ambapo ni kama latitude 12.4 kusini. Upepo katika kile kimbunga sasa kikiwa kwenye eneo lile la Msumbiji ni kilomita 70 kwa saa. Na ule mzingo wake sasa, yani mzunguko ule ambao utakuwa na athari umepungua, umefikia kilomita 200, ambapo hizi kilomita 200 hazifiki hata kwenye mpaka kati ya nchi yetu pamoja na Msumbiji. Kwa hiyo kwa maneno mengine kwamba sasa kiko ndani ya Msumbiji, na tuseme Mungu ametusaidia kwamba ukiangalia ule mzunguko wake jinsi ambavyo kilitarajiwa katika utabiri wa mwanzo, kilionekana kwamba kingefika kabisa pale kwenye mpaka kati ya Tanzania na Msumbiji, lakini kimeshuka chini zaidi kiasi kwamba kimeingia tu Msumbiji. Na katika maeneo ambayo kipo sasa, ni nini ambacho tunatarajia? Kwa hali ya upepo mkali na tahadhari ambazo tayari tulishazitoa katika maeneo ya Mtwara, hali sasa imekuwa ni shwari kulingana na kimbunga mahali ambapo kipo, isipokuwa tu kinavuta upepo kutoka wenye unyevunyevu kutoka maeneo ya magharibi. Tunajua kuna misitu ya Kongo ambayo ina unyevunyevu mwingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinavuta kutoka misitu ya Kongo, ina maana kwamba kuna baadhi ya maeneo hasa yaliyoko magharibi na maeneo ya Ziwa Victoria wataweza kupata mvua ambazo kidogo zitakuwa kama ziko nje ya msimu, kwa sababu tulitarajia mvua zile za maeneo hayo ziweze kuisha mapema. Tayari sasa hivi kuna mawimbi mazito katika maeneo hayo. Na tukiangalia grafiki nyingine ambayo inafuatia ni athari sasa za kimbunga hiki, ili uone kwamba kweli Mungu ametusaidia akatuepusha na athari kubwa ambazo pengine zingeweza kutokea katika maeneo ya wenzetu ambako kimepiga. Katika maeneo ya Msumbiji kuna huu mji ambao wanaita Mueda, ulipima milimita 194.6 za mvua katika saa 24 ambazo ni kiwango kikubwa cha mvua. Lakini mji mwingine wanaita Muidumbe ulipima kilomita 86.5, na unaona na mji mwingine wa tatu ule Ilha do Ibo ulipima kilomita 133.7 katika masaa 24. Lakini grafiki zingine zinaonyesha uharibifu. Kuna uharibifu wa miundombinu ambao umetokea katika maeneo ya Pemba. Pemba ni mji mmoja kule Msumbiji, sio hii Pemba ya kwetu, visiwa vya Pemba, hapana. Kuna mji mmoja Msumbiji unaitwa Pemba, ilionekana kwamba kuna uharibifu, na taarifa hizi tumezipata kutoka chanzo cha wale ambao wako kule Msumbiji ambao tunawasiliana nao. Lakini pia katika kisiwa cha Komoro kuna uharibifu ambao umetokea. Unaona miti mikubwa ambayo imeangushwa, lakini pia unaona nyumba ambazo zimeharibiwa. Kumekuwa na uharibifu mkubwa katika maeneo hayo. Sisi kwa upande wetu wa Tanzania, kilichotokea ni upepo tu ambao umekuwa mkali. Tulikuwa na upepo ambao umekuwa ukiongezeka kadiri kile kimbunga kilivyokuwa kinaendelea kusogea, na upepo ambao ulifikia kiwango cha juu zaidi ulikuwa ni kilomita 60 kwa saa katika maeneo yetu yale ya Mtwara. Na kilomita 60 kwa saa inaweza pia ikawa na mawimbi makubwa. Mawimbi makubwa yamekuwepo, ila tahadhari ambazo zimechukuliwa pia zimesaidia kwamba hata kipindi ambacho tumefikia zile kilomita 60 kwa saa hakukuwa na maafa yoyote ambayo yamejitokeza, kwa sababu wavuvi walichukua hatua mapema, walikuwa hawapo baharini. Sasa niseme tu kwamba matazamio sasa, tunatazamia nini kwa siku zijazo? Kimbunga hiki kinaonekana kama jinsi tunavyoona katika grafiki hii kwamba kiko katika maeneo yale ya Msumbiji, lakini kuna uwezekano ambao forecast inaonyesha kwamba, yani utabiri unaonyesha kwamba kitageuka tena, kuna uwezekano wa kugeuka tena na kuweza kuingia tena baharini. Na kwa kawaida kimbunga kikiingia baharini tena kinapata nguvu, kwa sababu ile kimbunga kiwe na nguvu kinahitaji joto la bahari ambalo linazidi nyuzi joto 26. Kwa hiyo kwa sababu bahari pale ina joto, kikiingia tena baharini kinaweza kikapata nguvu, na kikipata nguvu tena basi kinaongezeka tena nguvu na kuweza kuwa kimbunga. Kwa sasa hivi sio kimbunga tena, kinaitwa Ex-Kenneth, ambayo ni kitaalamu tunaita ni tropical depression. Ni mkandamizo mdogo, lakini sio ule mkubwa sana, wenyewe ni tropical to depression. Sasa ikiingia tena baharini inaweza ikawa tena kimbunga. Nini sasa ambazo si mamlaka ya hali ya hewa tunasema ni kwamba tunaendelea kufuatilia mwenendo wa hiki kimbunga, na endapo kitarudi tena baharini na kuweza kuwa tena na athari, Tutaendelea kutoa taarifa. Ni vizuri wananchi wakaendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa ambazo tunaendelea kuzitoa na tahadhari ambazo zinatolewa na kuendelea kuchukua hatua kama jinsi ambavyo wamechukua hatua katika kipindi hiki. Nichukue tu nafasi hii kushukuru kwa sababu tumeona kwamba zile taarifa ambazo tunazitoa zimeweza kufanyiwa kazi. Na hapa niko na mkurugenzi kutoka maafa, ofisi ya Waziri Mkuu. Nafikiri na yeye ataweza kupata nafasi atueleze katika kwa upande wao yale ambayo yalifanyika kule Mtwara, ataweza kuyaelezea yeye mwenyewe, niweze kumpa nafasi.
Asante sana Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa Dr. Kijazi. Kwa majina naitwa Kanali Matamu Jimmy Saidi. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na maafa haya ambayo endapo yangetokea yangeweza kugharimu maisha ya watu. Kwa tathmini ambayo tulikuwa tukipewa taarifa na taasisi mbalimbali za kimataifa zinazofanya management ya maafa, takribani halmashauri 11 zingeweza kuathirika. Kimbunga hiki kingeweza kupiga mpaka Ruvuma, wilaya ya Tunduru, na ilionekana kwamba ingeweza kuathiri watu karibu 1,175,000. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuepusha. Na washukuru pia wananchi, kila mmoja kwa dini yake, kwa kusimama imara kuomba. Sio kwa akili zetu tumeweza kuepukana na hiki kimbunga, lakini naamini kwamba kila mmoja alisimama kwa nafasi yake, aliomba na hatimaye kimbunga hiki hakikutokea na tumebaki kuwa salama. Vile vile niwashukuru wananchi wa Ruvuma, Mtwara pamoja na Lindi kwa kutoa ushirikiano wa kamati za maafa ambazo tulimekuwa tukiwasiliana nazo, tukizipa maelekezo, kamati za maafa, kamati za ulinzi na usalama ambazo zilisaidia. Wananchi wametoa ushirikiano kwa kuitikia mwito, kwa kuchukua tahadhari na maelekezo ambayo wamekuwa wakipewa na mamlaka hizo. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa ile spidi ya upepo ambao ameeleza mkurugenzi hapa, kilomita 60 kwa saa, ambao ulikuwa unatokea baharini, kwa kutii kwa wananchi tumeweza kuokoa maisha ya wavuvi na wale waliokuwa kando kando mwa bahari wakiendesha shughuli zao. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi na nitoe mwito kwao kwamba tuendelee kushirikiana. Tunaposikia taarifa za tahadhari, basi tuchukue hatua ili kujiepusha na madhara ambayo yangeweza kutokea. Vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru serikali ya mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma kwa ushirikiano na kupokea maelekezo. Wamechukua maelekezo na kuyafanyia kazi, wamechukua tahadhari na kuyafanyia kazi. Niwashukuru kwa kuendelea kuwa imara. Vile vile niwaombe waendelee kuimarisha kamati za maafa katika maeneo hayo mpaka hatua ya kijiji, maana swala la maafa linamgusa kila mmoja. Kwa hiyo unapoitikia kuanzia ngazi ya chini kutekeleza tahadhari, kutekeleza taarifa, kufuatilia na kutekeleza maelekezo, basi unakuwa umesaidia kwa kiwango kikubwa sana. Maana tunaamini kitu kimoja katika uratibu wa maafa kwamba unaweza ukatumia gharama ndogo sana katika kujiandaa, alafu ukaweza kusaidia kupunguza gharama kubwa katika kukabiliana na kurejesha hali. Kwa hali hii ambayo imeonyeshwa na mshikamano huu umeonyeshwa kuanzia mwananchi mmoja mmoja mpaka serikali za mikoa hiyo, kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha uratibu wa maafa, tumeweza kujiepusha katika hali hiyo. Vile vile nishukuru taasisi mbalimbali za kimataifa, za kiserikali ambazo zimekuwa zikifuatilia na zikitupa taarifa. Nasi ofisi ya Waziri Mkuu tumekuwa tukiziratibu na kuzichakata na kutoa maelekezo kwa ajili ya utekelezaji. Mpaka sasa niwashukuru sana. Bado kuna taasisi ambazo bado tunaendelea kushirikiana nazo zikiendelea kutoa ushauri na kusaidia kuwapa taarifa wananchi. Niwashukuru vile vile makampuni ya simu Ya Halotel, Tigo, Vodacom kwa kuweza kurusha message ambazo zilikuwa zikitoa taarifa kwa wananchi wa mikoa ya Mtwara na Lindi. Walikuwa wakitoa kila wakati tulivyokuwa tukiwapa hizo updates, hiyo mirejeo ambayo ilikuwa ikitolewa na mamlaka ya hali ya hewa, wamekuwa wakizifanyia kazi, na hiyo imesaidia kuitikia mwito wakati wanapewa maelekezo ya kukusanyika, waliweza kukusanyika bila kukaidi na waliweza kujiepusha na madhara ambayo tumeona wenzetu wa Msumbiji pamoja na Komoro yamewakuta. Vile vile bila kusahau kumshukuru mkurugenzi wa mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa. Tumekuwa na ushirikiano mzuri tangu mwanzo na siku zote tumekuwa tukishirikiana. Kitengo cha uratibu wa maafa tunategemea sana taarifa ambazo wanazitoa za utabiri wa hali ya hewa, na tumekuwa tukizifanyia kazi kuwaelekeza wananchi na taasisi mbalimbali ambazo ziko tayari kwa ajili ya kusaidia katika kukabiliana na maafa, katika kujiandaa na maafa. Vile vile wakati mwingine tumeona katika kurejesha hali. Niseme kitu kimoja kwa wananchi kwamba swala la kujiandaa na maafa linahitaji ushirikiano, na ushirikiano huo ni katika hali na mali. Kwa hiyo tumeona mfano lililotokea kule kuanguka kwa meli ya MV Nyerere kule Ukara. Asilimia kubwa ya misaada ya kibinadamu, karibu asilimia 80, imetolewa na mwitikio wa wananchi na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba ushirikiano huo tuendelee kuwa nao. Mwisho kabisa nishukuru vyombo vya habari, televisheni, redio pamoja na mitandao kwa ajili ya kurusha matangazo, kutaarifu wananchi, kutahadharisha wananchi. Niwapongeze kwa kufanya hivyo, mmeweza kuwapa taarifa wananchi na tumeweza kuepusha. Tumeona response ya wananchi walipokuwa wakizipata hizo taarifa, na tumeona response ya wananchi wamekuwa wakifuatilia kujua nini kinachoendelea. Vile vile mwisho kabisa, nitoe rai kwa kamati za maafa za mikoa ya Lindi, Mtwara na nchi nzima, mikoa yote, kwamba waendelee kuimarisha mipango ya kujiandaa na kukabiliana na maafa. Vile vile wawe na mipango mikakati ya kupunguza maafa katika maeneo yao, kwa sababu unapojiandaa unaisaidia serikali na taasisi yako kupunguza maafa. Kwa hiyo unatumia gharama ndogo katika kujiandaa kukabiliana kuliko gharama kubwa ambazo ungeweza kuzitumia katika kukabiliana na kurejesha hali. Naomba niwashukuru sana kwa wote kwa ujumla wa ushirikiano ambao umekuwa umetupa idara ya uratibu wa maafa, ofisi ya Waziri Mkuu. Tumeweza kufanya kazi zetu kwa kuwategemea nyinyi na kuwategemea wananchi kwa ujumla. Asanteni sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.